Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu mpya 2024-2025 ni kuhusiana na swala la wale wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuachwa kwa sababu mbalimbali ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ile orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na ile orodha ya wachezaji ambao wapo katika mazungumzo mazuri na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo leo ndani ya chaneli yetu utakwenda kufahamu orodha kamili, ni nani anayeingia katika kikosi cha Simba na ni nani ambaye anakwenda kutoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Simba kuelekea katika msimu mpya 2024-2025 kupitia viongozi wao wamepanga kufanya mambo makubwa kuweza kurudisha ule ufalme wa mnyama ambao umeonekana kutetereka kwa kipindi cha misimu mitatu. Kwa hiyo Simba wamedhamiria kweli kweli kupitia viongozi wao, wana njaa, wana shauku ya kuiona ile Simba ambayo ilitikisa soka la Afrika ikirejea katika makali yake. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba unaamini msimu ujao Simba Sports Club itakwenda kurejea katika makali yake, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni dude kubwa, ni klabu kubwa yenye mashabiki wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo comment hapo wewe ni mshabiki kindakindaki wa Simba ukiwa maeneo gani, alafu sasa twende katika comment section katoe maoni yako vile vile, tuambie ili Simba mpya ije katika ubora inahitaji kufanya maboresho wapi? Je, upande wa viongozi, upande wa wachezaji, ama ni wapi Simba ambapo wanastahili zaidi kupafanyia maboresho ili Simba ile yenye makali iweze kurejea? Kama wewe umeweza kufuatilia Simba na kugundua matatizo, comment hapo katika comment section. Sasa tuende kazi tukafahamu ile orodha ya wachezaji ambao kwa upande mwingine moja kwa moja wanakwenda kuondoka kwa sababu mbalimbali, na ile orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuboreshewa mikataba. Kisha tukishamaliza hapo, tutarejea katika orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Tunaenda kuanzia kwa upande wa wachezaji ambao wanakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu wamemaliza mkataba. Nyota wa kwanza ni golikipa anaofahamika kwa jina la Hussein Abeli. Sote tunafahamu Hussein Abeli ni golikipa ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Kino Boys msimu uliomalizika, na golikipa huyu alisaini mwaka mmoja. Tayari mkataba wake na Simba umefikia ukingoni, kwa hiyo Simba watakwenda kuachana naye. Nyota wa pili ni Papa John Raphael Bocco, ambapo sote tunafahamu Bocco tayari ameshawaaga mashabiki wa Simba kwamba kucheza soka katika ile klabu ya soka Simba kumefikia tamati na sasa ataendelea kuwa kocha ndani ya klabu ya soka Simba. Kwa hiyo John Bocco Living Legend ameondoka ndani ya klabu ya soka Simba akiwa ndiye kinara katika ile orodha ya wapatika mabao katika klabu ya soka ya Simba kwa muda wote. Lakini nyota wa pili ni Kennedy Juma. Sote tunafahamu Kennedy Juma ni beki ambaye ametumikia Simba kwa kipindi cha muda mrefu. Kennedy Juma alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Singida. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba na Simba wameshaachana na mchezaji huyu Kennedy Juma za ndani kabisa, tayari Simba wameshapata mbadala wa Kennedy Juma. Nyota mwingine ambaye kwa upande mwingine tunaona anakwenda kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, taarifa zikidai ni golikipa Aishi Manula. So tunafahamu Aishi Manula ni golikipa ambaye kwa sasa majeraha yamemwandama, na golikipa huyu mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba hawafurahishi na kiwango ambacho anakionyesha Aishi Manula. Kuna taarifa zinadai kwamba huenda Simba wakamvunjia mkataba wake na golikipa huyu kuondoka katika squad ya Simba. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wazao wanne ambao wanatarajia kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini katika orodha ya wachezaji wazao ambao wamemaliza mikataba na Simba wapo katika mchakato wa kuwaboreshea mikataba yao. Nyota wa kwanza ni Shomari Kapombe, nyota wa pili ni Mzamiru Yasin Selemba, nyota wa tatu ni Kibu Dennis. Hawa ni nyota watatu ambao kwa upande mwingine wamemaliza mikataba, lakini Simba wanakwenda kuwapa mikataba mingine mipya, na bila kumsahau beki Israel Patrick Mwenda ni miongoni mwa wachezaji ambao wanamaliza mkataba wake, lakini Simba wamevutiwa naye zaidi, kwa hiyo wapo tayari kumwongezea mkataba mwingine na maongezi yanaongeleka huko kwa sasa ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wanne ambao wanakwenda kutemwa na orodha ya wachezaji wanne ambao wanakwenda kuboreshewa mikataba ndani ya klabu ya soka Simba kwa upande wa wachezaji wa kizawa. Sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wanakwenda kuondoka ndani ya Simba kwa sababu tofauti tofauti. Nyota ambaye Simba wanakwenda kuachana naye ni nyota wa kwanza ni mchezaji Pa Omar Jobe. Pa Omar Jobe ni mshambuliaji kutokea Gambia, ambapo Simba walimsajili mchezaji huyu wakitegemea mambo makubwa kutoka kwake, lakini tunaona karata zake Fred, mchezaji Pa Omar Jobe ameshindwa kuzichanga vizuri katika kikosi cha Simba Sports Club. Za ndani kabisa mchezaji huyu alisaini miaka miwili kuitumikia Simba. Simba mchakato ambao kwa sasa wanaofanya ni kutaka kumtoa kwa mkopo ama kumuuza moja kwa moja kwa sababu hawajaridhishwa na huduma yake. Nyota wa pili ni Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba na anakwenda kuondoka kama mchezaji huru. Coastal Union wanataja kuiwania saini ya Saido Ntibazonkiza. Nyota wa pili ambaye anakwenda kumaliza mkataba na Simba ni Moses Phiri, ambapo Moses Phiri kwa upande mwingine anamaliza mkataba na Simba akiwa anaitumikia Power Dynamos kwa mkopo. Kwa hiyo kwa upande mwingine nyota huyu tunaona Simba wanakwenda kuachana naye moja kwa moja. Nyota mwingine ambaye amemaliza mkataba na Simba ni golikipa Ayubu Lakred. Ayubu Lakred kwa sasa amerejea nchini kwao Morocco. Za ndani kabisa amerejea Morocco akiwa tayari amepewa mkataba mpya na Simba na ofa kubwa. Kwa hiyo tunaona kwa sasa Ayubu anatafakari, je, asaini ama aondoke Simba Sports Club, kwa sababu za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu amepata ofa kubwa kutokea Raja na Wydad za pale pale nchini kwao. Kwa hiyo huenda nyota huyu kama atashawishika na ofa ya Simba anaweza kusaini ama akarejea kwao nchini Morocco. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba vile vile wapo katika mchakato wa kumtafuta golikipa mpya kama Ayubu atagoma kuongeza mkataba. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao wanamaliza mkataba, bila kumsahau nyota wa mwisho wa kimataifa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ni nyota ambaye kwa sasa amerejea nchini kwao Zambia kwa ajili ya mapumziko, lakini habari za ndani kabisa ni kwamba amerejea Zambia akiwa tayari amepewa mkataba mpya na Simba na ofa kubwa akiwa mezani. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi nyota huyu atasaini Simba Sports Club. Kama mambo yatakwenda ndivyo sivyo, huenda akaondoka Simba kwa kupewa neno thank you, kwa sababu katika kamati ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka Simba kuna baadhi ya viongozi wakidai kwamba Chama anastahili kuongezewa mkataba, huku wengine wakisema kwamba Chama apewe mkono wa kwaheri kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitumikia Simba kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo ni kipindi sasa cha kuapisha vijana wengine. Hem, tuambie katika comment, je, ni wakati sahihi kwa Simba kuachana na Chama ama wamuongezee mkataba? Hebu comment nawe hapo katika comment kuhusiana na sakata hili la Chama, kwa sababu tunaona sakata ambalo lina trend kila kukicha. Kwa hiyo tunaona imewafanya mpaka wajumbe wa bodi kuanza kugawana, wengine wakitaka Chama apewe mkataba, wengine wakitaka Chama aondoke. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao taarifa zinadai kwamba watakwenda kuvunjiwa mikataba, nyota wa kwanza ni mchezaji Will Esomba Onana, ambapo Somba Somba Onana ameshindwa kuonyesha kiwango bora akiwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba wanakwenda kumvunjia mkataba kama wanavyokwenda kufanya kwa Pa Omar Jobe. Nyota mwingine ni Luis Jose Miquissone, ambapo Miquissone tunaona kwa upande mwingine nyota huyu ameshindwa kuonyesha kiwango bora. Kwa hiyo Simba wanakwenda kuachana naye kama kuvunja mkataba wake na kuondoka kama mchezaji huru ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi. Lakini kwa ile orodha wachezaji ambao wameomba kuvunja mkataba, mchezaji wa kwanza ni Henock Inonga, ambapo Inonga ameweza kwenda ndani kwa uongozi wa Simba na kuwasilisha kusema kwamba anataka kuondoka katika klabu hiyo licha ya kubakiwa na mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Za ndani kabisa ni kwamba FAR Rabat ya nchini Morocco imeonyesha nia kutaka kumsajili mchezaji huyu. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanaisikiliza ofa ya AS FAR Rabat. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Simba watamuuza Henock Inonga kwenda AS FAR Rabat. Lakini nyota mwingine ni Sadio Kanouté, ambapo Sadio Kanouté mchezaji huyu Putini anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona kwenda kumaliza kwake mkataba na Simba, ameweza kuwaomba viongozi wa Simba kwamba anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine, lakini za ndani kabisa uongozi wa Simba unafanya juu chini kumshawishi nyota huyu asaini mkataba mpya wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande wa Fred Michael Kouablan, yeye Simba watakwenda kumwacha na watamtafutia mshambuliaji mwingine mpya ambaye atakwenda kumfanya Fredi kama second striker ama mshambuliaji wa pili, huku akija mshambuliaji ambaye atakuwa akiwa na njaa na mafanikio ya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataifanya Simba kushine katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wanakwenda kuondoka, na wengine kama tulivyokuambia hapo wanakwenda kuvunjiwa mikataba na wengine wameomba wao wenyewe kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji ambao moja kwa moja wanakwenda kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba na wengine tayari wameshakamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Tukienda kuanzia kwa upande wa nyota wa kwanza ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba akiwa ni mchezaji mzawa ni Lameck Lawi. Sote tunafahamu Lameck Lawi ni beki kitasa, beki kutokea katika klabu ya Coastal Union ya pale Tanga. Beki huyu amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili akitokea Coastal Union ya Tanga, na mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Kennedy Juma ambaye Simba wanakwenda kuachana naye. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Lameck Lawi ni ingizo jipya katika upande wa mabeki ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiwa anacheza beki wa katikati. Lakini nyota wa pili ni Yusufu Kagoma. So tunafahamu Yusufu Kagoma ni mchezaji ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya Singida Fountain Gate. Licha ya Simba kukumbana na upinzani kutokea Yanga Sports Club katika swala la kumsajili nyota huyu, lakini nyota huyu ameweza kuichagua klabu ya soka ya Simba kuwa sehemu ya klabu ambayo atakwenda kuitumikia kwa miaka miwili msimu ujao. Kwa hiyo Yusufu Kagoma ni swala la muda naye pia kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nyota huyu ana uwezo wa kucheza namba 6, ana uwezo wa kucheza box to box, yani namba 8. Kwa hiyo ni swala la muda kwa Yusufu Kagoma kutambulishwa katika klabu ya soka ya Simba. Nyota watatu mzawa ambaye Simba wanamfuatilia kwa ukaribu ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Sote tunafahamu Feitoto ni mchezaji ambaye anaitumikia klabu ya soka ya Azam Football Club na ni miongoni mwa nyota ambao wameonyesha kiwango bora sana katika ligi kuu ya NBC iliyomalizika akiibuka mfungaji namba 2 akifunga mabao 19. Nyota huyu tunaona ameweza kwenda kuweka wazi zaidi ni kwamba kama ikitokea Simba wanamhitaji basi yupo tayari kuitumikia kwa moyo wote, na kuna baadhi ya maswali ambayo amekuwa akiulizwa kwamba yupo tayari kuitumikia Simba msimu ujao, anasema no comment, kwa maana kwamba huenda yupo tayari kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Azam nao pia wameweza kuweka wazi kama Simba wanamtaka Feitoto basi wasogee mezani waweze kufanya biashara, kwa sababu kila kitu kinawezekana na Faisal ni mchezaji ambaye ana mkataba na Azam. Kwa hiyo Feitoto kwa sasa amesema yeye anawasikiliza Azam, kama wataamua kumuuza kwenda Simba basi yupo tayari kufanya kazi na klabu ya soka Simba. Kwa hiyo ndio hivyo za ndani kabisa ni kwamba viongozi wapo katika mchakato wa kutaka kumsajili Faisal Salum kwenda kukamilisha ile orodha ya wachezaji watatu wa kizao ambao malengo yao ni kuwasajili katika dirisha hili kubwa la usajili 2024 2025. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao kwa upande mwingine wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota wa kwanza wa kimataifa ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Elia Mpanzu. Elia Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika eneo la winga mshambuliaji, ambapo nyota huyu tunaona alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya AS Vita Club ya pale nchini DR Congo. Nyota huyu msimu uliomalizika ameweza kutajwa katika orodha ya wachezaji 11 katika kikosi bora cha ligi kuu ya Congo iliyomalizika, huku TP Mazembe wakitoa ubingwa, lakini nyota huyu aliweza kufanikiwa kufunga mabao 11. Elia Mpanzu anacheza winga namba 11, anacheza winga namba 7, anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Will Essomba Onana ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango bora ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ni swala la muda kwa Elia Mpanzu kutambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nyota wa pili ambaye Simba wameweza kukamilisha usajili wake ni Jean Marc Makusu Mundele. Makusu Mundele ni mshambuliaji hatari kabisa kutokea DR Congo, ambapo nyota huyu tunaona kwa upande mwingine Simba wamekamilisha usajili wake akitokea FC Santi Lupopo ya pale pale DR Congo. Nyota huyu tunaona amepita katika vilabu tofauti tofauti hapa barani Afrika na hata katika bara la Ulaya. Amecheza Standard Liège ya pale Ubelgiji, bila kusahau amecheza Orlando Pirates ya Afrika Kusini, amecheza klabu ya AS Vita Club ya DR Congo na FC Santi Lupopo ya pale pale Congo, bila kusahau amecheza nchini Misri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye profaili yake ni kubwa kweli kweli. Jean Marc Makusu Mundele ana umri wa miaka 33, lakini Simba wanaamini katika uwezo wake, ni miongoni mwa nyota ambao wameweza kutikisa hususan katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo Simba wanaamini wakimpata Jean Marc Makusu Mundele, basi moja kwa moja atakwenda kuisaidia Simba katika eneo la ushambuliaji na kuongoza wale washambuliaji wengine ambao wapo ndani ya squad ya Simba. Kwa hiyo naye Jean Marc Makusu Mundele amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini ukiachana hivyo, kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wamefanya mazungumzo na klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe ili kuweza kumsajili Philippe Kinzumbi kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya mchezaji Luis Jose Miquissone. Leo tunafahamu Philippe Kinzumbi ni mchezaji ambaye anacheza katika winga nambari 7 ama winga namba 11. Nyota huyu alikuwa bora sana katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika iliyomalizika. Simba wamevutiwa na mchezaji huyu kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba ameomba kuondoka TP Mazembe. Kwa hiyo Simba kwa sasa wapo katika mazungumzo na TP Mazembe. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi watakamilisha dili la Philippe Kinzumbi kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Lakini bila kusahau klabu ya soka ya Simba imefanya mazungumzo na klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga ili kuweza kumsajili golikipa ambaye ametoka na clean sheet nyingi katika ligi kuu ya NBC, Ley Matampia. Ley Matampia ni golikipa ambaye amefanya vizuri katika ligi kuu ya NBC msimu huu akiwa na Coastal Union. Simba za ndani kabisa wanaangalia situation, kama golikipa Ayubu Lakred atagoma kuongeza mkataba, basi watamchukua golikipa Ley Matampia ambaye kwa upande mwingine golikipa huyu anatokea nchini Kongo na tunamuona ubora wake akiwa na Coastal Union Tanga. Kwa hiyo Simba wanaamini pengo la Ayubu Lakred kama ataondoka basi litazibwa na golikipa Ley Matampia. Ukiachana na Ley Matampia, Simba Sports Club wameweza kufanya mazungumzo na mchezaji James Akaminko, ambapo taarifa za ndani kabisa ni kwamba Azam wanakwenda kuachana na kiungo James Akaminko raia wa Ghana na Simba, kwa sababu kuna taarifa zinadai kwamba Sadio Kanouté huenda akaondoka katika squad ya Simba, basi wanaamini James Akaminko ndiye mrithi sahihi ambaye anakwenda kuirithi nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Akaminko naye ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wameweza kufanya mazungumzo naye. Kama Kanouté akiondoka, basi Akaminko atatua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini mrithi wa Henock Inonga Baka Varane ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi anatoa beki kitasa kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Hapa tukienda kumuongelea Anthony Trabitra. Anthony Trabitra ni beki kwa upande mwingine ambaye anatokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas. Ukiangalia michuano iliyomalizika ni miongoni mwa mabeki ambao alikuwa katika performance kubwa akiwa anaitumikia ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Beki huyu tunaona Simba wamevutiwa naye kutokana na uwezo wake wa kujitolea katika kucheza mipira ya juu, mipira ya chini na kupiga pasi sahihi anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine za ndani kabisa kama Henock Inonga ataondoka, basi Simba watakamilisha dili la beki huyu Anthony Trabitra ambaye mwenyewe pia ameonyesha nia ya kutaka kuondoka ASEC Mimosas na kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Nyota mwingine ni Steven Mukwala. Klabu ya soka ya Simba wamefanya mazungumzo na mchezaji Steve Mukwala ambaye kwa upande mwingine alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Asante Kotoko ya pale nchini Ghana. Mukwala ni mchezaji kutokea katika nchi ya Uganda ambaye kwa upande mwingine kwa sasa tunaona ni miongoni mwa nyota ambao wamefanya vizuri akiwa na Asante Kotoko ya Ghana. Simba wamevutiwa na uwezo wa mshambuliaji huyu wakiamini kwamba huenda akaenda kuwa mrithi sahihi wa Pa Omar Jobe ambaye ameshindwa kuonyesha makali ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Simba watakwenda kulikamilisha dili la mchezaji anaofahamika kwa jina la huyu Steven Mukwala, akiamini kwamba ni mchezaji ambaye analijua soka zuri la Afrika Mashariki na bila kusahau ni mchezaji ambaye ana profile kubwa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ataisaidia Simba katika msimu unaokwenda kuanza. Na ikumbukwe Steve Mukwala amewahi kushinda tuzo ya mchezaji bora katika nchi ya Uganda. Tunafahamu wote kuna zile tuzo zinazokuwa zinatolewa za nchi, basi amewahi kushinda tuzo ya mchezaji bora nchini Uganda akimpiku mchezaji kama Khalid Aucho, Emmanuel Okwi na Gift Fred. Kwa hiyo ni mchezaji shambuliaji ambaye Simba wanaamini kwamba atakwenda kufanya kitu na jambo kubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika eneo la ushambuliaji. Na bila kusahau mchezaji mwingine wa mwisho ambaye Simba wameweza kufanya mazungumzo naye ni Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Pyramids ya pale nchini Misri, lakini nyota huyu hana furaha na maisha ya pale nchini Misri. Sababu kubwa ni kwamba lugha inayotumika pale kuongea ni Kiarabu. Mayele yeye anazungumza Kifaransa, Kiswahili. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu inakuwa ni ngumu kwake yeye kuweza kuzungumza na wachezaji wenzake, hata vyakula vinavyolika pale inaonekana kutokuwa rafiki kwake yeye. Na kitu kingine ambacho kinamrudisha nchini Tanzania ni kwamba mchezaji huyu yuko mbali na familia yake. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Mayele ameuomba uongozi wa Pyramids uweze kuvunja mkataba wake. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi huenda Mayele akajiunga na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu viongozi wa Simba wapo karibu na mchezaji Fiston Kalala Mayele. Hata ndio maana Simba walipokwenda kucheza dhidi ya Al Ahly pale nchini Misri, Mayele aliweza kuwatembelea Simba kamili. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Mayele usishangae kumuona akivaa jezi nyekundu msimu ujao, ikidhihirisha kwamba anakwenda kuwa mnyama halisi, kwa sababu yeye mwenyewe pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapenda kutrend. Ukiangalia katika mitandao yake ya kijamii yupo Misri, lakini akili yake yote ipo nchini Tanzania, na Simba wapo sako tubako na mchezaji huyu kwa ajili ya kuweza kulikamilisha dili lake kama ataweza kuondoka katika klabu ya soka ya Pyramids, kama Pyramids watakubali kuvunja mkataba wake ama kumtoa kwa mkopo, basi kipaumbele cha kwanza ni Simba ambao wanapewa chapuo. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wazawa na wa kigeni ambao wanakwenda kusajiliwa Simba msimu huu. Lameck Lawi, Yusuf Kagoma wameshasajiliwa kabisa Simba, huku Faisal akiwa katika mazungumzo na klabu ya soka Simba. Lakini kwa Elia Mpanzu, Jean Marcus Mundele na mchezaji Ley Matampia, wao madili yao yanaonekana kwenda vizuri kwa upande wa wachezaji wa kigeni. Lakini Philippe Kinzumbi, mchezaji Fiston Mayele, Anton Trabitra, James Akaminko, Simba wapo katika mazungumzo nao, huku mchezaji anayefahamika kwa jina Steve Mukwala dili lake likiwa limekamilika kwa 90%. Kinachosubiriwa tu ni nyota huyo kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kusaini kandarasi ya kuitumikia Simba Sports Club. Tuambie neno la comment kuhusiana na usajili ambao Simba wanakwenda kuufanya. Je, kwa upande wako katika usajili ambao Simba wanakwenda kuufanya, unaamini Simba itarudi katika makali yake? Comment katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.